Naam, hii ni baada ya klabu ya Yanga kutinga fainali baada ya kuwatandika klabu ya Marumo Gallants kwa bao 2 na kuingia fainali. Watu wengi wamekuwa wakiposti wakiipongeza klabu ya Yanga kwa kuweza kuandika historia, lakini kubwa zaidi tumeona mashabiki wa Yanga wakiwa wamefurahi sana kwa timu yao kuweza kuiwakilisha nchi, lakini pia kuiwakilisha klabu ya Yanga. Na ni kweli kabisa kwamba Yanga wamefanya vizuri kwa siku ya jana baada ya kuitandika Marumo Gallants, lakini tuliona mashabiki na wachezaji wakiwa na furaha kubwa baada ya kuweza kutinga fainali. Swali ni kwamba je, Yanga atatoboa fainali? Ndio swali ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza. Lakini nimepita kupitia peji mbalimbali za mastaa hapa nchini Tanzania, akiwemo mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye kwa namna moja ama nyingine amechukua nafasi yake kuweza kuipongeza klabu ya Yanga na kuwatakia heri kule ambako wanaenda kupitia fainali yao. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha ya wachezaji wa Yanga, kikosi kizima cha Yanga, na kuandika pongezi za dhati kwa klabu ya Yanga kwa kutinga fainali ya kombe la shirikisho CAF Federation Cup. Mmeandika historia na kuipa nchi yetu heshima kubwa sana. Nawatakia kila heri katika mchezo wenu wa fainali. Hiyo ndiyo posti ambayo ameposti Dr. Samia Suluhu katika ukurasa wake wa Instagram akiwa kama rais na kuitakia klabu ya Yanga heri katika fainali yake. Lakini nimeona pia baada ya rais kuweza kuposti posti hiyo, nilimwona pale Ali Kamwe ambaye alikuja katika ukurasa wa Dr. Samia Suluhu Hassan na kuweza kuachia comment nzuri, ambapo yeye anasema kwamba asante mama, na kuahidi utakuwa rais wa kwanza Tanzania kuvaa medali ya ubingwa wa CAF inshallah. Yes, bana yeye akaona sio kesi akimtakia mama kwamba tunakuahidi mama utakuwa rais wa kwanza wa Tanzania kuvaa medali ya ubingwa wa CAF. Lakini pia nikamwona Haji Sunday Manara, mmoja kati aliyekuwa msemaji wa klabu ya Yanga, lakini pia ni mwanamichezo pia. Yeye anasema kwamba mama, usihangaike kiongozi wetu, naona utapata tabu ya kutupongeza kila mara. Imagine wiki ijayo unatupongeza tena, naona vibaya wino wa kalamu za Ikulu utaisha. Yeye akasema mama ye, naomba kama usihangaike kiongozi wangu, naona unapata tabu sana kuweza kuipongeza Yanga kwa sababu imagine wiki ijayo tu unatupongeza. Yani kwamba anajaribu kuwaza kwamba Yanga pia itatinga na kuweza kufanya vizuri katika fainali. Sasa akaona rais bana unafanya vizuri kwa ajili ya kuweza kutupongeza, lakini sisi Yanga tunakuahidi kwamba tutafanya vizuri zaidi. Nilipita pita kupitia ukurasa wa Instagram wa Mwana FA ambaye yeye pia aliposti picha ya wachezaji wa Yanga na akasema kwamba anasemaje, nchi nzima ina furaha sababu ya Yanga. Ni mwendelezo pia wa kuweza kuwatakia kila heri Yanga na kuipongeza Yanga. Lakini pia nimepita kupitia ukurasa wa mwigizaji nguli kabisa nchini Tanzania, hapa namzungumzia Ray Kigosi ambaye yeye aliposti picha yake na kuandika kaeni kimya wananchi tunawakilisha nchi. Yeye akaposti kwamba kaeni kimya wananchi tunawakilisha nchi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Huo ni mwendelezo mzuri sana wa mashabiki, lakini pia viongozi mbalimbali na wasanii mbalimbali wakiendelea kuipongeza Yanga kwa kuweza kufanya vizuri na kuweza kuitakia heri kule ambako wanatamani uweze kufika kupitia fainali. Bana, mimi naitwa Docho JR, the only one non top in town. Kipenda niite mbunge wa kiburudani nyanda za juu kusini.